MCL Digital.
393,200,750. Ni 750 tu.
Hivi ndivyo Salvatory Kambaulaya ambaye ni mshindi wa zaidi ya shilingi milioni 393 kwenye draw ya Perfect 12 inayoendeshwa na kampuni ya M-Bet alivyotangazwa na kueleza kuwa alishtushwa na taarifa za ushindi wa kitita hicho.
Kwa jina naitwa Salvatory Kambaulaya, ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa. Mimi namshukuru Mungu kwa kunionyesha bahati kwamba pita hapa na nikapita hapo hapo. Na nilivyoona matokeo mchana saa 6, siku ya saa 7, saa 8 sio ile, nikapigiwa simu. Nikajitambulisha ndugu yangu Aleni hapa kwamba mimi naitwa fulani kutoka M-Bet, umejishindia. Mimi nikamshukuru Mungu kweli. Akaniambia nitakutafuta baadaye, nikasema sawa, nashukuru. Mimi anayecheza acheze, asikate tamaa. Asikate tamaa kwamba leo umeliwa na kesho itakuwa hivyo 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 hivyo, lakini ipo siku utabahatika.
Tunaipongeza M-Bet kwa kuanzisha hiyo Perfect 12 kwa sababu vijana wengi wanashiriki na watu wengine wanashiriki kwa ajili ya kugombea kinyang'anyiro hicho ili waweze kufanikisha maisha yao. Na kwa kweli M-Bet imetuthibitishia kuwa washindi wanapatikana na vile vile pesa zao wanakabidhiwa.
Kwanza kabisa nawashukuru M-Bet kwa kuwa kampuni kubwa ni compliant, inalipa kodi zake kwa usahihi, nawapongeza kwa hilo. Na nikiwa kama msimamizi wa kodi wa makampuni yote ya betting hapa Tanzania, pia ningeshawishi, ningewaomba tena makampuni yote kwa ujumla yawe compliant, yalipe kodi zake kwa usahihi, kwani kodi ina umuhimu mkubwa, kodi ndio inajenga nchi yetu. Hali kadhalika kama mnavyojua kwa serikali hii matumizi yake mnayajua, tunawaomba sana mlipe kodi kwa usahihi. Sio nyinyi tu, walipa kodi wote, hata nyinyi waandishi wa habari na nyinyi mna makampuni, tunawapongeza kwa kulipa kodi zenu, na pia tungeomba mlipe kwa usahihi zaidi. Na pia ningempongeza mshindi wetu wa leo kwa kushinda kitita hicho, akae akijua katika ushindi wake kuna 20% kodi ya serikali. Kwa hiyo atakapoona imekatwa na Mr. Allen hapa asifikiri amemwibia.
Subscribe MCL Digital.